Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameziagiza kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa kupitia taratibu za uendeshaji wa makanisa yanayoendesha makongamano yanayohusisha misongamano mikubwa ya watu ili kuepusha maafa. IGP Sirro ametoa agizo hilo wakati akizungumza na TBC kuhusu tukio lililotokea Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo watu 20 wamekufa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya watu waliokusanyika katika viwanja vya Majengo kuhudhuria ibada iliyoongozwa na Boniface Mwamposa kukanyagana ili kukanyaga mafuta ya upako.
Haya makanisa tusipokuwa makini itatupa shida sana, kwa sababu kila mara sasa hivi ukipita unakuta makanisa madogo madogo, makanisa madogo madogo. Haya, niombe sana na kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa, tutazungumza nao viongozi wa zile kamati, tuone sasa namna ya kupitia haya makanisa kwa sababu haya makanisa sidhani kama anafuata kanuni na taratibu ambazo wanapewa kwa ajili wanapewa wakati wa usajili. Kwa hiyo kimsingi haya yametokea, lakini kuna kitu cha kujifunza kwamba sio kila kweli padri, sio kila mchungaji anataka kuwachunga wanakondoo wake waweze kuona kufika ufalme wa mbingu. Nafikiri kuna wengine kwa kweli, sitaki kuwahukumu, lakini nafikiri wengine wanahangaikia maisha yao ya hapa duniani. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na muhali na mtu yoyote, kiongozi yoyote wa dini ambaye atasababisha madhara kama haya yaliyotokea, tutamkamata, mtahakikisha sheria inachukua mkondo wake. Na nimwombe Mwamposa, anafahamika huyo, si mkanyaga mafuta, si mkanyaga dini, asisumbue vyombo vya dola, anajua haya yametokea, na ningetegemea yeye sasa abaki awaombee kuliko kukimbia au kutoroka kutoka kutakumsaidia. Nimuombe tu aende kituo chochote cha polisi ili tuweze kumhoji na sisi tufuatilie tuone kanuni na sheria zinasemaje kuhusu usajili wa hilo kanisa lao. Kwa hiyo kimsingi tunasikitika kwa vifo hivyo. Kwa Tanzania wote hao kufa kwa mara moja sio jambo dogo. Huwa ni lazima tuwe na jambo la kujifunza, na hawa viongozi wa makanisa hawa wengi hawa lazima tutafika mahala tuone tuchukue hatua, vinginevyo badala ya kutuchunga vizuri watatupeleka mahala ambapo siko.
Naam, alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akizungumza nami mara baada ya kutokea kwa tukio hilo la watu 20 kupoteza maisha mara baada ya kukanyagana huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini wakati huo Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa watu hao 20 waliopoteza maisha wakati wakitoka katika ibada huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Watu 20 waliofariki dunia mjini Moshi walikuwa miongoni mwa watu waliokusanyika katika viwanja vya Majengo kuhudhuria ibada iliyoongozwa na kiongozi wa kidini Boniface Mwamposa, na wamefariki dunia baada ya kukanyagwa na wenzao wakati wakitoka katika lango moja lililoelekezwa kupita ile kukanyaga mafuta hayo ya upako. Lakini vile watu wengine zaidi ya 20 wamefariki dunia mkoani Lindi na katika mikoa mingine hapa nchini ambayo imekumbwa na madhara yatokanayo na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha. Rais Magufuli ameeleza kusikitishwa na idadi kubwa hiyo ya vifo vya Watanzania waliopoteza maisha katika matukio hayo mawili na kuombea marehemu wote wapumzike mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka na kurejea katika majukumu yao. Lakini wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema jeshi la polisi linamshikilia kwa sasa kiongozi huyo wa kiroho Boniface Mwamposa na wenzake kadhaa kwa kuhusika na mkusanyiko uliosababisha vifo vya watu 20 na wengine kadhaa kujeruhiwa huko mkoani Kilimanjaro. Akizungumzia hatua hiyo jijini Dodoma, Waziri Simbachawene amesema serikali pia inatarajia kuandaa muswada ili kupeleka bungeni kutunga sheria ya kudhibiti idadi ya watu katika mikusanyiko inayohatarisha usalama wa watu hao. Lakini tukirejea tena kule Moshi mkoani Kilimanjaro katika lile tukio la jana, hebu tuwasikilize mashuhuda walioshuhudia tukio hilo huko Moshi mkoani Kilimanjaro kama alivyozungumza na mwenzetu Sauda Shimbo kutoka huko.
Vijana waliambiwa hivi, naombeni muende kwa ustaarabu, tunamwaga nini mafuta hapo, lakini watu mnatakiwa muwe na ustaarabu wa kujipanga kuingia kwenye nini, kwenye hilo turubai. Sasa watu wakawa wanaenda kwa rafu, kila wanapoambiwa wasikii. Kwa hiyo watu walikuwa wamekusanyika huku nyuma wengi kwa ujumla, yani watu hawakunani hawakuweka ule ustaarabu.
Wa kupanga nini mstari. Kwa hiyo ndo tukajikuta tuko getini, sasa tunasukumana tunasukumana huku na huku, tukajikuta wote tuko wapi? Tuko chini.
Ndio baadaye ikatokea vurugu ile, watu makelele, watoto wakawa wananyanyuliwa juu kwa juu hivi, sisi tunapokelea kwa hapa, wengine wanapokelea kwa huku, wengine wanapokelea kwa kule, mpaka watoto kama miezi 3, miezi 2, kama miaka 5 tunawapokea.
Jana nilikuja kwenye kongamano hili la Mwamposa, lakini tokea jana mpaka sasa hivi nimempoteza shemeji yangu, mpaka sasa hivi sijaweza kumuona. Na nimezunguka hospitalini sijamuona, nimeenda kwenye mahututi sijamuona. Kwa mpaka sasa hivi nazidi kuendelea kumtafuta.
Naam, hao ni baadhi ya mashuhuda ambao wameshuhudia tukio hilo la waumini hao kukanyagana hiyo jana wakati wa kongamano la kiongozi wa kidini huyo Boniface Mwamposa, mara baada ya kutaka kila mmoja kukanyaga mafuta hayo ya upako. Na sasa hebu tuyaache hayo ya huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wamesali misa takatifu Dominika ya 4 mwaka A katika kanisa la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam. Katika ibada hiyo, mchungaji amewataka waumini kutokata tamaa katika maisha na badala yake wamtumaini Mungu kila wakati.
Wapendwa, tusali na sisi kusudi haya ambayo tunasomewa, tunasimuliwa, yaingie katika mioyo yetu. Wale ambao wamekata tamaa, msikate tamaa. Kuna magomvi kwenye familia, kuna magomvi kwenye ndoa, kuna magomvi kazini kwako, kuna magomvi kwenye jumuiya, kuna magomvi kwenye biashara, popote wewe mtumainie Bwana. Mwisho ataletwa huyu mtoto, macho yako yawe kama macho ya Simeoni. Cha msingi uwe mwenye haki, uwe mtu mwenye subira, asiyekata tamaa. Roho Mtakatifu awe juu yako. Roho Mtakatifu manake dumu katika kusali, umtangulize Mwenyezi Mungu, hautakata tamaa.
Kuimarika kwa miundombinu ya usafirishaji kumechangia kukua kwa uchumi katika nchi za maziwa makuu. Jijini Dar es Salaam, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametembelea bandari ya Dar es Salaam na kusema Tanzania, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zinajenga reli kutoka Kigoma hadi Kongo ambayo itachukua mizigo ya nchi hizo kutoka bandari ya Dar es Salaam.
Mabehewa yakishushwa hapa yanabebwa na treni, clearance inakwenda kufanyika Katosho pale Kigoma. Kwa hiyo yakishafanyiwa clearance Kigoma, mtu wa Kongo ana namna mbili ya kuchukua mizigo yake. Anaweza akachukua akapita Bujumbura kwa sababu ni lami mpaka kwenye mpaka wa Kongo, lakini pia anaweza akapakia mzigo kwenye meli kwenye maji akaenda mpaka Kalundu, Kalundu ambayo iko Uvira. Na kwa bahati nzuri juzi nimeenda kufika mpaka pale Kalundu Uvira. Kwa kufanya hivyo, ina maana gharama za kubeba mzigo zitapungua, kwa sababu itatoka kwenye maji baharini inakuja kwenye reli inaingia kwenye maji ziwa Tanganyika.
Kwa upande wake, waziri wa ujenzi, uchukuzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Didier Masenga Mukanzu amesema itasaidia kuongeza ushirikiano na kukuza uchumi wa nchi hizo. Mkurugenzi wa mamlaka bandari nchini TPA Deusdedit Kakoko amemhakikishia waziri Mukanzu kuwa bandari ya Dar es Salaam ina eneo la kutosha kuwezesha usafirishaji wa mizigo ambayo itapitia katika reli ya kati, huku mkurugenzi wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa akisema timu za wataalamu kati ya Tanzania, DRC na Burundi zinaendelea kukutana kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi huo.
Sasa DRC hasa kuanzia mwaka jana ndiyo nchi ambayo inaongoza katika nchi zinazopitisha bidhaa zake bandari ya Dar es Salaam. Ni takriban tani 1,950,000 hivi au tani milioni 2, na ni sawa na asilimia 35 ya nchi zinazoagiza. Tukichukulia kwamba tuna nchi sita, basi asilimia 35 maana yake ni zaidi ya theluthi moja, na inafuatiwa na Zambia ambao huko nyuma iliwahi kuongoza. Kwa tuseme sehemu kubwa ya biashara tunafanya na DRC, na kwa kweli wameongeza shehena ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa ujio huu unazidi kutuongezea matumaini kama nilivyosema, na inasaidia. Sasa mmesikia kwamba Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi wa DRC ameweza pia kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Sasa inampa matumaini katika miaka miwili mitatu minne ijayo kwamba uelekeo ni bandari ya Dar es Salaam, wala hakuna watu wengine, na hii inazidi kuthibitisha ule umakini au uzito wa kazi ambazo serikali ya awamu ya tano inafanya. Kwa
Ujenzi wa reli kama sasa tunaanzia hapa kwenda Mwanza, kwa tumeshaanza tayari phase mbili za kwanza kutoka hapa mpaka Morogoro, Morogoro Makutupora, lakini tutaendelea mpaka Mwanza, lakini vile kutoka Tabora kwenda Kigoma, na kutoka Uvinza kunaenda Kigoma kuna tawi sasa ambao tunaenda Msongati, na kutoka Msongati tunaingia Burundi, Burundi tunaenda mpaka Kongo. Kwa hiyo ndio huo maana umoja unaoona kwamba reli hii tutafika mpaka Kongo, na kazi kubwa kama lengo kubwa ni kusafirisha mizigo ya Kongo kupitia reli yetu ya kati ambayo ni standard gauge, ambayo unajua katika kwa maana ya mizigo mingi wa Kongo wanapitishia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukiimarisha na reli, kwa maana usafiri wa reli, maana yake hata gharama zitashuka sana kwa nchi ya Burundi, gharama za usafirishaji au gharama ya vitu katika kusafirisha bidhaa zao.
Ujenzi wa reli unafanyika ikiwa ni juhudi za marais Etienne Tshisekedi wa DRC na Rais Dr. John Magufuli ili kujenga na kukuza biashara kati ya nchi hizo. Wananchi wa kijiji cha Azimio wilayani Bukombe mkoani Geita wamejichangisha na kununua eneo lenye ukubwa wa ekari 16 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule ya msingi ya Azimio kutokana na msongamano wa wanafunzi kusoma katika shule ya msingi Ibamba iliyoko jirani na kijiji hicho. Wananchi hao wameunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kutokana na shule nyingi mkoani humo kuwa na msongamano wa wanafunzi. Taarifa zaidi huyu hapa Nazareth Ndekia.
Wakina mama wakiwa na watoto mgongoni wakiwa wanaimba kwa furaha nyimbo mbalimbali ikiwa kama hamasa, lakini hawakuwa nyuma kushiriki shughuli za ujenzi wa shule ya msingi ya kijiji cha Azimio. Mtendaji wa kata ya Uyovu Petro Mkude anatoa taarifa ya ushirikishwaji wa wananchi katika ujenzi huo.
Na tulisema kwamba utekelezaji hauhitaji kusubiri, wewe utakapokuja utaendelea na shughuli zingine. Kwa sisi na wananchi tulipangiana ratiba ya kila kitongoji kuanza kuchimba misingi hii na kuanza kuchangishana michango. Na mchango unaoendelea huko wa nguvu za wananchi ni shilingi 5,000, na ndio maana unavyoona site mpaka sasa kuna mawe, lakini mpaka sasa kuna simenti zinakuja, lakini pia na mchanga umeendelea kuja.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Bukombe Saidi Nkumba amesema wakazi wa kijiji hicho wamekuwa na hamasa ya miradi ya maendeleo.
Eneo hili ni mashamba ya watu, lakini wananchi pamoja na kujitolea na nini, waliamua wao wenyewe kwamba wananchi wa eneo hili wanahitaji fidia ndogo. Badala ya serikali huko kuamua kuanza kuja kununua eneo, wananchi walijichangisha wao wenyewe fedha, na eneo hili limenunuliwa ni karibu ekari karibu 16 limenunuliwa kwa ajili ya eneo la shule. Kwa hiyo wananchi wamejichangisha wao wenyewe, na mimi kama mkuu wa wilaya nikatoa idhini ya kibali cha kuchangisha, wamejichangisha. Kwa hiyo eneo hili limeshanunuliwa, ni eneo la kijiji, kwa maana ya kwamba sasa litakuwa ni eneo la shule.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel bado amesisitiza matumizi ya mashine za kufyatulia matofali ya mfungamano.
Sasa katika utengenezaji wa tofali mfungamano, tuna katika kata 122 tunataka angalau tuanze kwa haraka, tuwe na nusu ya kata zote kuwe na mashine. Kwa hiyo hiyo mashine ianze kufanya kazi kwa haraka katika kufyatua tofali hizi. Kwa tuna mashine 26, tunataka tuongeze nyingine, na kuna mashine ambazo ni hydraulic. Kwa hiyo lengo ni kubwa ni kwamba kwa muda mfupi zoezi letu likiendelea, tutajikuta tumejenga maelfu ya vyumba vya madarasa kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi natembea kwanza kujenga hamasa.
Wananchi wa kijiji cha Azimio wanachimba msingi wa madarasa 7 ya awali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule ya kijiji cha Azimio. Nazareth Ndekia, TBC, Bukombe, Geita.
Kutoka Geita turejee tena kule Moshi mkoani Kilimanjaro kulikotokea tukio la waumini 20 kupoteza maisha baada ya kukanyagana. Awali nilikupa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia kwa waziri wake George Simbachawene kuwa ametoa taarifa kwamba yule kiongozi wa kidini ambaye waumini wake walipoteza maisha jana, Boniface Mwamposa, na wenzake wamekamatwa. Sasa hebu tuisikie kauli hii ya waziri wa mambo ya ndani ambaye ameitoa leo hii akiwa huko Dodoma.
Hakupatikana kirahisi, lakini tulikuwa na taarifa kwamba alikuwa anapaswa kusafiri kwa ndege. Tulipojaribu kufuatilia uwanja wa ndege tukamkosa, tukaambiwa ameondoka na usafiri wa gari, lakini hata tulipoweka beria na muda mchache aliyoondoka tukashindwa kumpata mpaka tumemkamatia Dar es Salaam. Lazima ujue kwamba alikuwa na nia ya kukimbia, na hasa RPC aliposema popote pale alipo ajisalimishe. Tunaiona hiyo nia, lakini mapema.
Naam, haya ni George Simbachawene huyo waziri wa mambo ya ndani ya nchi akitoa taarifa ya kukamatwa kwa kiongozi wa kidini Boniface Mwamposa na wenzake mara baada ya lile tukio la jana kule ambapo waumini wake 20 walipoteza maisha mara baada ya kukanyagana wakati wakiwahi yale mafuta ya upako.